Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole bwana ameamua kutusanua kwa vitu ambavyo sasa hivi bwana vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unajua design kama huu mwezi Agasti, design kama umesheheni vitu mbalimbali sana.
Yeah, of course.
Yaani kama ni container basi tunasema hili ni container lenye bidhaa tofauti tofauti na lenye maajabu kweli kweli.
Sure.
So litakapofika hata kule linapoelekea basi tunaona kabisa kwamba linaenda kwenye heri, au sio?
Kabisa.
Lakini sasa kwa upande wa pili, watu kama Juma Lokole design kama wao wanadai kwamba mwaka huu bwana au mwezi huu ni mwezi ambao utaenda kusababisha wambea wote walale njaa. Wambea wote walale njaa. Unajua ni kwa nini? Basi tufuatilie mwanzo mpaka mwisho wa hii story ambayo Juma Lokole bwana ameweza kutuletea kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama tunavyofahamu kwamba Juma Lokole aga ni mwingi wa utafiti.
Yeah.
Ana utafiti sana kutafuta huku na kule na nini, kujua nini ambacho kinaendelea kwa mastaa ili aweze kupata chochote mkono uingie kinywani, kwa sababu yeye ndo kazi yake inayomweka mjini. So huu mwezi kwa kweli tumeweza kuona kwamba mwanzo kabisa tulianza, ilikuwa ni kama vile utani kumuona Hamisa Mobetto anapatana, yani kwanza tuanze kwanza na Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, ijapokuwa wenyewe hawakupatana huu mwezi, au sio?
Yeah. Sio mwezi huu, ulikuwa mwezi uliopita.
Ilikuwa ni mwezi uliopita. Kwamba Diamond pamoja na Zarina Hassan Zari the Boss Lady huenda walipatana zamani, lakini shamla shamla zilianza kwenye miezi iliyopita huko sijui miwili, na hiyo ikawa imepita.
Okay.
Mwezi huu wa 8 Diamond pamoja na Zari the Boss Lady upatano wao umezidi kuwa mkubwa mpaka Diamond Platnumz anaenda kucomment kwenye peji ya Zari, basi na Zari naye akaja kucomment kwenye peji ya Diamond.
Sana.
Tunaona kabisa kwamba upatano wa Zari pamoja na Diamond ni mkubwa sana, mkubwa sana, kitu ambacho watu wengi waliweza kulalamika, wengine wakafurahia.
Okay.
Unajua wale wanaolalamika sasa, jamani, tutaongea nini?
Tuongelea nini?
Tutaongelea nini jamani?
Habari itakuwa imeisha sasa yani.
Habari itakuwa imeisha sasa, unajua.
Yeah.
So hayo ilikuwa ni maneno ya watu baada ya Diamond pamoja na Zari kuungana, lakini baadaye tukaja tukaona Hamisa Mobetto kaungana na Tanasha. Ni moja kati ya story mpaka sasa hivi ndo bado inaendelea.
Bado inaendelea. Bado imeshika hatamu.
Ya series bado ni ndefu sana.
Okay.
Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch, design kama muunganiko wao pia ni muunganiko ambao ni wa kushangaza sana.
Of course.
Tukasema kwamba huu muunganiko wa hawa watu wawili Tanasha pamoja na Hamisa, huenda story yake inaweza ikazidi muunganiko ambao Zari pamoja na Diamond waliufanya, au sio?
Walifanya kweli kabisa.
Ya, kwa sababu ule ni rimuunganiko, maana yake ni muunganiko ambao ulikuwepo ukavunjika, wameuri muunganiko, au sio?
Ulikuwepo, ukavunjika, tena ukabidi yeah.
Lakini sasa wa Tanasha na Hamisa manake ni new muunganiko, ya kwamba ni muunganiko ambao umejitokeza, umetengenezwa, unaona.
Haukuwepo kabisa. Umetengenezwa
So ukiachana na Hamisa na Tanasha, muunganiko tena mwingine ni Kajala pamoja na nani? Na Wema Sepetu.
na Wema Sepetu.
Ni watu ambao walikuwa mpaka wameshapeana, abadan mimi sitakuja kumsamehe, na nikifa asije kwenye kilio changu, asije kunizika.
Siwezi tena.
Akaongea mambo mengi kweli kweli.
Okay.
Dudu Baya aliweza kufanya interview na kusema kwamba Kajala Masanja pamoja na Wema mnadhania basi hapo kuna kitu, ni wanawake tu, ni wanaume tu, unaona, isingekuwa wanaume wangekuwa napatana, unaona.
Ni wanaume tu. Okay.
So hiyo ikawa imepita. Sasa hivi tukaona Wema Sepetu pamoja na Kajala wanatembea pamoja, wanacheka pamoja, wanafanya nini, yani fresh kabisa, maisha yanaendelea mbele.
Cheka. Okay.
Ukiachana na hivyo ni kwamba sasa hivi bwana, tena kuna story mpya mjini kwamba Tess Chocolate pamoja na Irene Uwoya mambo ni bam bam. Mambo ni bam bam.
Mambo yamekwiva
Unajua mambo yameiva. Unajua watu pia waliingia katika gumzo, waliingia katika mgogoro kwamba wamechukuliana na wanaume mpaka Irene Uwoya akatuma watu waende wakabomoe saruni ya yule ya Tess Chocolate.
sana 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 sana. Okay, kubonde mara mwingine kabomolewa saluni. Okay. Ya Tess.
Ilikuwa ni mambo ya ajabu.
Bonge la story sana.
Ilikuwa ni bonge la story kwamba Tess Chocolate bwana akamchukua mwanaume wa Irene Uwoya, unaona?
Wa Irene Uwoya.
Lakini Irene Uwoya alifanyiwa interview na akakataa, akasema mimi sijawahi kushare mwanaume.
Yeah. Sijawahi kugombania mwanaume.
Sijawahi kugombania mwanaume maishani mwangu.
Haitakuja itokee mimi nifikie point ya kugombania mwanaume. Kwa sababu mwanaume nile naye mimi anakwambia hakuna mtu wa kumchukua mwingine.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo anajikubali sana. Kwa hiyo na Tessy mwenyewe pia
Sasa mastaga wanajikubali tu, lakini mbona wanasalitiwa?
Si ndo hapo sasa unajua kwenye media bana maisha mimi siwezi, haijawahi kutokea mimi nikaachwa, haiwezi katokea hata siku moja.
Kwenye media anasema mimi yani mimi mimi.
Mimi napendwa mimi, mwingine anasema nipo single, mwingine anasema nina mtu kumbe hana. Unajua vitu kama vile. Mtu anaweza akasema nipo single. Yaani siku hizi mtu akikwambia nipo single, tuanze kumtafsiri mara mbili, hapa atakuwa na mshikaji ala anaficha. Unaona, hataki kufanya mahusiano yake yawe public, anataka yawe private.
Kweli.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, ilikuwa ni mengi sana. Tessy, Irene Uwoya kafanyeje mpaka sio wamefikishana wapi, vitu kama vile. Ilikuwa story nyingi sana kiukweli.
So Juma Lokole bwana akaposti picha ambazo ni mbili za watu wanne tofauti, ambapo ameposti Kajala kaungana na Wema, vile vile Tessy Chocolate pamoja na Irene Uwoya wapo fresh kabisa. Sasa Juma Lokole akaja akaandika kwamba msimu huu ni msimu wa kupatana, yote kayataka kakaangu Steve Nyerere, mbona wambea tutakufa njaa jamani.
Tutaongea nini?
Tutaongea nini?
Tutaandika nini mtandaoni? Habari zimeisha. Nani huyu Kajala na Wema wamepatana. Tanasha na Hamisa wako fresh, wameungana tena. Hao nao nani huyu Tessy na Irene Uwoya wamepatana. Kwa hiyo itakuwa ni sasa watu wataandika nini?
Diamond na Zari.
Story, kwa maana yake story inakuwa hazipo tena. Lazima watu wachanganyikiwe, tumuongee nani? Umeona?
Tumuongee nani? Unaona, so comment za watu hapa ni nyingi. Wa kwanza kabisa ni Steve Nyerere. Huyu Steve Nyerere bwana ndo mtu ambaye inasemekana aliwapatanisha.
Yeah, kina
Aliwapatanisha Wema pamoja na Kajala.
kabisa.
Vile vile akampatanisha Tessy Chocolate pamoja na Irene Uwoya.
Yeah, hata ukienda kwenye akaunti ya Tessy amekuja akacomment akasema hivi ndio nilivyokuwa nataka Steve Nyerere mwenyewe. Yaani maanake alikuwa anasubiria nanili huyu hapa anajibu ata comment nini au atampost kweli, ndio ameenda akapost akasema kwamba hivi ndio nilivyokuwa nataka iwe.
Okay. So Steve Nyerere akaja akaandika kwamba umeanza, akasema kwenye Biblia tunasema heri yao wapatanishao, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Okay, bora wale wanaofanya sio wanaopatanisha
Wanaopatanisha, sio wanaoachanisha.
wanaofanya mtu anakuja mwingine anakuchochea achana naye sasa yule. Kibiblia ni dhambi kikweli. Kwa yule ambaye anapatanisha anarudisha watu ambao wamekorofishana.
Hata kwenye Qur'ani nadhani.
Na itakuwa hivyo. Hakuna dini ambayo inaruhusu mambo ya chuki na ugomvi.
Kweli. Lakini Juma Lokole anasema hii ndo napenda hii.
Anaumia yeye sasa. Yaani anaona sasa ataongelea wapi, unaona?
Yani anapenda watu wasipatane. Okay.
Lakini asifu tena inataka kuibuka nyingine ya nani yule Nanti Ezekiel yule nani?
Na Shamsa Ford.
Shamsa ya sijui nenye taisha si taishaje.
Takiwa wapatane na wenyewe tena.
Lakini Steve Nyerere ndo kazi yake ile, yupo atasaidia, atanyosha mambo atakawa poa. Mambo atakawa poa kabisa.
Kweli. Hapa naona mwingine anasema kwamba bado Shilole tuna uchebe.
Hayo hapo parefu. Lakini inawezekana lolote linaweza katokea.
Shilole na uchebe.
Wakarudiana kabisa tena mambo yakawa kama zamani.
Yani hapo sasa ndo basi kabisa sasa.
Watu watakosa pa kuongelea.
Kuna sasa kwamba huyo Tessy anamfananishaga na mademu wa Buza, namfananishaga na mademu wa Buza kwa Lulege, afanani kabisa na hao wengine. Kuna sasa kwamba bado Dida nakumbuka, Mwijaku nakumbuka.
Bado Mwijaku, yeah, of course.
Nakumbuka. Pamoja na yule mtangazaji wa Dida pamoja nakumbuka.
Na Dida nakumbuka yule wa Wasafi yule. Hawapatani kabisa. Maana Dida nisikie siku moja anauliza vipi mara mwisho kuongea na Dida ilikuwa ni lini? Alikuwa anamuuliza swali akasema unataka nikupige kibao wewe eti. Kwa maana yake hamuelewi.
Huyu mwingine anasema kwamba kama kweli Steve Nyerere ni baba lao, basi ampatanishe Mange Kimambi na Zari Boss Lady.
Wale wako mbali hawezi. Afu wale mmoja Mtanzania mwingine sio Mtanzania. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana. Labda angekuwa ni wa hapa hapa wako Bongo angeweza.
Okay? Kuna mwingine anasema kwamba bado Gigy Money na Nandy.
Parefu. Kumbe kuna bado kuna zipo nyingi eh? Zipo nyingi sana.
Kuna mwingine anasema kwamba ndo maana tunaambiwa wanadamu tuchunge midomo yetu. Yako wapi maneno ya Wema Sepetu?
Alikuwa anasema abadan siwezi kumsamehe.
Abadan.
Kweli.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.